Oya, oya, bosi, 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 amka bosi. Yani huyu dada kana mwamsha bosi wake. Sasa huyu bosi wake kumbe alikuwa na mtego, alikuwa hajalala, alikuwa yuko macho, akashtuka pale, akakarukia ka Agata, akamwambia Agata, sikiliza, mimi nataka nikunjunje, nataka nikutafune, mimi nataka nikupelekee. Agata kana anakataa, bosi, mimi siko tayari, sijawahi bosi. Basi mwamba akaweza kukanjunja, akasema lazima nikunjunje tu, wewe lazima nikupelekee moto, alamba. Akaweza kukanjunja ka Agata. Kuna muda mwingine huyu jamaa alikuwaga hajatulia, alikuwa anaingiza pisi na leo akameingiza mshangazi. Oya, huu mshangazi unakuja kumfanyia mambo ya ovyo, huu mzigo kuna nini? Basi unaambiwa mshikaji alikuja kupata majanga, tena majanga mazito. Oya, kuna nini?
This recap is for educational purposes only. It is not a replacement for the full movie.
Dude letu linaanza hapa, linatuonesha udada amekuja kutafuta kazi. Bosi, mimi nikuja kutafuta kazi za ndani. Kazi za ndani? Mimi sitaki mfanyakazi wa ndani. Ah, sikiliza bosi. Basi mshikaji akawa anampigia rafiki yake akamwambia, wewe mbona niletea dada wa ndani? Mimi nataka mlinzi, nataka gateman, sitaki dada wa kazi. Basi hapa Agata akawa anasema, mimi bosi, mimi naweza. Basi mshikaji jina lake anaitwa Donatus na huyu bidada anaitwa Agata. Agata akawa anamuonesha pale anarukaruka majudo, akamwambia mimi naweza nikapata hadi ukuta. Wewe unanichukuliaje? Mama akasema hebu uingie, huo sio ukuta wangu. Basi akamjaribu pale kurusha jebu. Umeona bosi? Mimi naweza kila kitu, nipatie kazi alafu taona kweli bwana. Agata kaianza kazi yake. Leo hii anakuja kufungua mlango. Oya, anakutana na bonge la jamaa amekuja hapa na pisi. Oya, nyashi mwamba kaipiga pale pa. Hey, Agata akasema bosi, you kill me. Hey, bosi, you kill me. Agata kama amejishika kichwa pale. Sasa mwamba baada ya kuinjunja hii, basi akawa anaifukuza hapa. Akasema wewe hebu ondoka wewe Chibonge. Nyuma Chibonge mnakuwaga mnanuka nyie, mnanuka majasho. Chibonge akasema sina kwa kwenda. Hebu naomba nisamee tu. Mwamba akawa anaingiza mkono katika mazingira. Harufu mbaya. Ngoja nimpigie mlinzi wangu aje akufukuze. Basi Chibonge akawa anamwambia hapo, naomba nisamee tu. Agata, Agata, uko wapi Agata? Njoo mara moja chumbani kwangu. Basi Agata kana asili pale. Kamanda, hebu chukua Chibonge toa nje kabisa. Wewe Chibonge, bosi wangu ameniambia nikutoe nje. Agata, nitakuongezea kamshahara, nitakuongezea buku jelo. Basi akana mtoa pale Chibonge. Wewe Chibonge, umekosa nini kwa mume wako? Akasema ni mume wangu yuko hospitalini. Kwa yani unataka umuue mume wako kwa ajili ya 2500? Wewe una matatizo wewe. Hebu sikiliza, mimi nakupa leo tu hifadhi kwangu, lakini bosi asijue. Asubuhi mapema naamka. Kweli bwana, Agata akaweza kumlaza hapa huyu Chibonge. Wewe Chibonge, toka taratibu sasa, bosi asije akakuona. Basi Chibonge akawa anamshukuru pale, akamwambia asante. Sasa sikiliza, siku nyingine unakuja tu kuniomba hata mimi hiyo 2500 nakupa tu. Unakuja kulala na mwanaume kisa 2500. Wewe Chibonge una matatizo. Usirudi tena eh. Ukirudi utajiju, sitokusaidia. Basi leo hii hapa akawa anampa saluti bosi. Bosi akamwambia nashukuru kwa usiku wa jana, umeweza kunisaidia. Kamata hii shilingi 10,000. Basi Agata kama amefurahi pale, anamfungulia bosi. Bosi, uwe na siku njema. Ah, jamani, nikipata mabosi kama hawa basi nitaweza kuwa tajiri. Yaani usiku mmoja tu 10,000. Ah, ise, nikizikusanya kusanya hizi basi nakuwa vizuri. Leo akaanza kujifunza judo hapa, akasema sasa ngoja kwanza niweze kupambana. Akija hapa, yeye nampiga ngumi ya sura, akijileta hapa nampiga jebu, nampiga ngumi ya chemba. Baada ya kumaliza tizi akana zihesabu pesa pale. Akasema hizi pesa nzuri. Basi akana kuja kukagua hapa. Anakuta kuna harufu mbaya ya kishenzi. Unaambiwa kwamba bosi ni kwamba afanyage hata usafi. Agata anakuja kunusa hapa, mashuka yananuka, yananuka. Mara akasikia honi. Ni bosi. Anakuja kufungua mlango, anampiga saluti. Oya, bosi leo anateremka. Bosi yuko na kinu, kinu hiki hapa mzee baba. Basi hii kinu kile anasema sikiliza, mimi nataka maokoto kabla sijaingia ndani. Tayari nimeshafika. Jamaa akasema hebu tuingie ndani nikunjunje ndo nikupe. Akasema nyewe ndo mlivyo, amtwage pesa. Oya, kama ameota hivi huyu dada kwamba mshikaji akisha kunjunja anakuacha matenga. Basi hapa Agata akasikia akasema hey, wewe unamlalamikia bosi wangu eh? Unamfukia bosi wangu. Oya, akaanza kumshushia pale ngumi. Agata yuko vizuri. Basi bidada akaamua kutimuka mbio, akaona Agata anamzidi. Agata akasema sasa ungemsogelea tu bosi wangu ningekuonesha. Yaani ningekupiga majebu. Yaani wewe unijuage kumbe. Bosi vipi hapo? Bosi akasema ah, siamini kama unaweza kumkimbiza huyo. Agata uko vizuri. Agata uko poa. Sasa mida usiku mshikaji ni kwamba hawezaki kulala hivi hivi bila kunjunja. Akawa amemuita Agata hapa. Agata, hebu sogea hapa mamangu. Agata kana sogea hapo.
Agate, hebu naomba leo tunywe pamoja kama utojali. Agata akasema bosi, mimi na pombe, mimi na gambe. Ni mimi ni gambe. Mwamba kana mimina pale. Akasema Agata, leo tutalewa wote. Basi mwamba taratibu akawa anakunywa pale huko anamwangalia Agata. Baada ya masaa machache kupita, Agata akamelewa. Jamaa anacheka tu. Agata anasema, bosi, bosi. Sasa sikiza Agata, wewe ndio una replace nafasi ya wale ambao ilibidi waje. Yule aliyemfukuza mchana ndio unachukua nafasi yake. Agata akasema, bosi, kwa hiyo unataka nini? Bosi akasema, sikiliza Agata, hebu twende bwana chumbani. Alamba. Agata, hebu twende basi, acha kujilegeza. Agata kana mwangalia bosi kwa jicho la wizi. Agata, twende. Agata anacheka tu. Bosi, bosi, yani nataka nitafune, twende basi. Jamaa kana fly. Sasa Agata ka anamalizia malizia mtungi pale, bosi kama amefly, mara akapewa lungu. Agata, unanipiga mimi? Agata akasema, wewe unafurahisha kweli. Wewe unataka nikalale wapi wakati mimi nalaga nje huku? Agata kana anaondoka. Jamaa kana anamwambia Agata, unataka nikafanya nini? Nikajimalize. Agata, twende basi. Agata akaweza kuzila, akaweza kwenda kulala kule nje. Agata na roho nzuri, Agata anajielewa. Basi wangekuwa ni akina dada wa huku, ungeambiwa tu twende, basi angekuwa amenyoosha moja kwa moja. Oya. Mapema hii basi Agata amechelewa kuamka, na hapa akanawaza, mbona kama nimechelewa kufungua geti? Amechanganyikiwa, anaenda kuchapa maji huku bosi sasa yeye alishaamka mapema. Basi tunaambiwa kwamba mshikaji anakuja hapa. Agata, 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 nifungulie geti. Agata. Anaita Agata, lakini ni kwamba Agata alikuwa amechoka. Mwamba anafungua mwenyewe geti na anatoa ndinga, anaamua kuondoka mwenyewe, maana agundua Agata atakuwa alikuwa amelewa. Baada ya hapo anaenda kufunga mlango, lakini muda huo Agata alikuwa tayari ameshapiga maji. Anakuja kumwambia bosi, samahani, nilikuwa nimezingua mara moja tu, naomba nisamee. Bosi akamwambia sawa, siku nyingine usilewe sana sasa, maana umelewa watu umeshindwa kunipa. Basi mshikaji kwa sababu ana upwilu, hii asubuhi mapema amenyosha. Agata amechoka, Agata ameenda zake kupumzika hapo, analala zake. Oya, Agata sasa baada ya muda kidogo anashangaa bosi amerejea tena. Hey, huyu bosi vipi? Hataki kufanya kazi. Oya, sasa leo hii hapa unaambiwa kuna huyu mtoto mzuri akawa anaingia hapa. Huyu mtoto anaenda kwa jina la Linda, akawa anatikisa pale nyashi. Anambia bosi, utaiweza hiyo kweli? Anasema Agata, kama kawaida yako nikupigia simu nakuja tu. Agata akasema, mama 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 mama, leo kazi ipo. Bosi, Agata usisahau. Sasa baada ya mida mingi usiku, mshikaji kama kawaida yake, michezo yake ile ile tu. Wewe Chibonge, wewe unanuka bwana, hebu nenda kwako bwana, kalale kwako. Chukua nguo zako hizo hapo. Huyu Linda akamwambia, unasemaje baby? Mimi nishafika. Mimi hapa ndo kwangu. Akampigia simu Agata, akasema sawa, wewe mpigie tu. Agata, hebu njoo hapo mtoe. Wewe hebu toka hapa. Sasa unaambiwa kwamba Linda ni ana viburi. Akamwambia mimi siendi sehemu yoyote. We Agata, twende ukanitoe kule, mimi nimechoka. Nimechoka mimi. Agata akawa anasema bosi, hapana. Bosi mimi sitaki, sio kazi yangu hiyo. We Agata, nitakuongeza mshahara bwana. Mimi kazi yangu kulinda. Akambeba juu juu akamleta kwa Agata. Sasa Agata akata anafungua mlango hapa, akanaangalia ndani, mara shangaa hakuna mtu, kumbe amejibanza huko. Akasema njoo, njoo. Agata anaingia tu. Oh, Chibonge akaja akambeba juu juu, akamdundisha kama ngoma. We Agata vipi tena? Agata pambana naye huyo. Agata akasema bosi, endeleeni tu wenyewe kumalizaneni. Sasa we Linda ndo nini hivyo? Punguza pressure Linda. Hebu nenda kwako bana. Asema nende kwangu wapi? Wewe kuna unaleta mchezo, unazagamua watoto wa watu afu namwacha. Sasa kwa wale wanaume ambao wanakaga michezo, basi hii ndo dawa yake. Dawa yake ni Linda. Linda ndo dawa ya wanaume kama hawa. Akamsukumia kitandani hapo akasema leo utaninjunja, utanipelekea moto. Oya, kuna time nyingine hii hapa. Basi Agata anakuja kusikilizia hapa. Agata anakuja kuangalia hapa nini kinaendelea huko. Anasikia tu unaniua Linda, unaniua. Baada hapo naambiwa kwamba Linda ni kwamba akajishushia na kakonyagi na hapa akawa amelewa, akanamsogeza hapa, amwambia wasikiliza, mbona kama unalegea legea? Mshikaji amechoka vibaya mno. Mshikaji anasema wewe Linda, hebu niache basi. Linda akacheka kishenzi, akasema sikiliza, wewe si unachezea watoto wa watu. Sasa leo mimi utanioa mshangazi. Mshangazi, mimi niko hapa, niko kwa ajili yako, hebu twende mara ya mwisho. Mama anasema jamani, kicha 10 jamani, mimi sitaki. Baada ya kumaliza, limshangazi kaanza kumsukuma sukuma mshikaji mida ya usiku. Mshikaji yani analala kwa tabu, mara likambinukia huko, mshikaji akadondoka chini. Bwa.
Jamani, unaniua mimi, unaniua mbavu zangu. Sasa leo asubuhi mapema hii hapa unaambiwa kwamba Agata anakuja kuchungulia huku. Jamani, sasa hapa bosi hivi atanishushia kamshahara ili chibonge hili. Hem, ngoja nilifukuze. Sasa Agata analiogopa kishenzi, mara kashangaa bosi wake anakuja, kama kujibanza huko. Agata kakimbia. Jamaa anakuja huku. Anaita, we nani unapika jikoni kwangu? Mara ashangaa ni yule mpenzi wake. Akasema ni mimi hapa baby. Lakini Linda, sikiliza, mimi sitaki. Baby, twende ukale basi. Sikiliza, nimekuandalia vitu vizuri. Umesikia? Alafu sikia, mimi nikitoka hapa naenda kuchukua mabegi yangu na mia kabisa. Basi mshikaji akaa analishwa hapo kibabe. Anasema tafuna vizuri. Mshikaji anatafuna. Wewe unatafuneje hivyo bwana? Tafuna vizuri. Mwamba ni kwamba analishwa pale mayai ambayo hayajaiva kabisa. Anamwambia kula vizuri mpumbavu wewe. Basi mda huu hapa anamwambia Agata, njoo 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 njoo, sogea hapa. Hebu vua kwanza hivyo vitu vyako. Akasema hivi kwa ajili ya boxing. Vua nimekwambia. Pumbavu wewe. Afu sikiliza, uhakikishe unalinda hapa vizuri, unamlinda mume wangu, maana naenda kuchukua mabegi na amia hapa. Sasa mwamba yuko zake huko akawa amekumbuka, akasema ngoja nimpigie huyu ni sikiliza Anita, nakuomba mara moja njoo mara moja tukae hata wiki moja huku. Anita akasema kwa sasa siwezi, tayari nishaolewa. Jamani, kwa uwezi. Nilikuwa nakuomba tu mara moja. Hasa hapa mwamba ni kwamba anataka wapigie wanawake wengine ili atakapokuja hapa ile chibonge lijikute tu huyu jamaa ameoa. Sasa mdau wa Agata anaingia chumbani, akamwambia bosi, muda mrefu umelala. Basi bosi akasema sijalala. Agata, wewe ni my love, my sweetheart. Agata kana goma pale. Akasema Agata, wewe mimi nataka nikuoe, nataka nikuoe kibabe ili akija yule chibonge akute tayari tumeshafunga ndoa. Agata akakataa pale. Akasema bosi, mimi sitaki. Mwamba akambembeleza akamwambia wewe tulia wewe. Hii ndoa ni ya kupita tu. Ni ndoa ya kuigiza. Agata akakubali. Basi leo mshikaji akawa ameenda zake huko, amerudi na bodyguard hapa. Unaambiwa kwamba huyu bodyguard anatumia uchawi. Akawa anasema hapa, yani hakuna chochote kitakachopita hapa. Mimi niko hapa. Nawasha moto. Jamaa kwamba anatumiaga ndumba, akawa analoga pale, akasema hakuna mtu yoyote atakayeweza kuingia hapa, yaani akiingia hapa ninamnyandua. Basi muda huu mshikaji amemvalisha wigi, bidada hajapendeza. Akamwambia mbona hujapendeza, unaonekana kama kitoi. Oye, mi toi vipi nimependeza? Ewe sikiliza, wewe ni toi wewe. Sasa akakumbuka kwamba Agata ni ametokea bush, hajui kujilemba. Akamwambia sasa sikiliza Agata, yani muda wote wewe mimi nijue umejilemba, alafu kumbe hujajilemba, yani wewe ni mshamba. Agata akasema kama vipi mimi niondoke tu, kama vipi mimi sitaki kuolewa na wewe, niache. Mwamba akasema wewe Agata sikiliza, yani sitakupa mshahara mwisho wa mwezi. Basi mshikaji akaamua kumpigia mtu wa saluni, akamwambia hebu njoo mara moja nyumbani kwangu. Oya, sasa unaambiwa kwamba huyu mama makeup akawa amefika hapa, akana mlemba pale Agata. Unaambiwa kwamba Agata aliweza kupendeza ile kinoma. He, Mwamba anasema umependeza. Agata akawa anacheka cheka pale nini. Mama wa watu ameandaa kila kitu, akasema ni kwa sababu ya huyu mama. Hey, jamani nimependeza. Eti jamani mashabiki wa DJ Panadol nimependeza mimi Agata. Agata kana anamwambia kama vipi na mimi nitang'ang'ania humo. Wewe Agata usije ukang'ang'ania, nitang'ang'ania. Wewe mwenyewe una pesa, sasa nifanyeje? Mimi nataka niolewe na tajiri. Uongo nakutania kwa ajili ya kiwigi tu hiki. Siwezi kukubali wewe unioe. Akame mtusi pale. Sasa mda huu hapa anakuja Linda na mabegi yake. Ashangaa kuona kuna bodyguard hapa anatumia dawa. Na akasema nimekuona, nimekuona, nimekuona. Akawa amemzungukia pale nini, akamwambia wewe ndio amekuleta hapa eh? Hebu sikiliza kijana, kabla sija kutungua, hebu nakuomba sepa, ondoka hapa, sepa, yepa. Basi akawa anamchinjia pale, akamwambia wewe sikiliza, wewe unataka umtishie nani na hizi ndunguli? Avua hizo ndunguli zako mpumbavu wewe. Mwamba akajidai yeye ni mwamba. Akamwambia wewe unijui mimi eh? Ah, kumbe unijui. Oh, unaambiwa kwamba jamaa alisulubiwa pale. Mwamba anatoka nje anakuta yule mlinzi wake anayetumia dawa anasulubiwa pale. Yaani anapewa adhabu za kutosha. Huyu dada ni kama mwanajeshi hivi. Yaani anamsulubisha. Basi akawa anamsulubisha pale. Akasema, "He, na nyewe vipi hapa?" Mwamba ni kwamba anapiga tu magoti hapo chini. Linda anakuja kumuuliza, "He, nyewe vipi?" He, mimi huyu ni mume wangu. Yaani aliniambia tu mimi niwe mlinzi kwa muda, yeye alikuwa malaya kwa nikakubali. He, kwa hiyo huyu ni mume wako wa ndoa? Ndio, ni mume wangu wa ndoa kabisa. Ah, sasa sikiliza, njoo hapa shosti. Sikiliza, mimi nataka tumwadhibu huyu. Kwa nini akufanyishe kazi za ulinzi? Naomba nisamee basi. Oh, naambia siwezi kukusamee. Anza kuruka kichula hapo. Ruka kichula, ruka wewe. Akana mpiga jamaa makalio, mshenzi wewe. Ulinidanganya kama unatumia ndunguli za babu yako, kumbe hamna kitu. Muda huo jamaa amechoka kishenzi, anaomba msamaha. Akasema hakuna cha msamaha hapa. Tuendelee mazoezi, endelea kuruka ruka hapo. Jamaa kana mwangalia tu mlinzi wake. Oh, jamaa aliruka muda mrefu, naambiwa magoti akana Muuma. Basi hapo Linda akafurahi akamwambia, "He shosti, nikwambie tu, yani ukitaka siku ya kuja kufunga ndoa kabisa basi mimi nitakuja hapa. Sikujua kama ni mchumba wako. Afu wewe mpumbavu wewe, ngoja kwanza nikujambie. Ngoja nikujambie." Akampiga na makalio pale. Oya, huyu dada na vituko vibaya mno. Jamaa kana mwangalia tu, bosi nisamee tu, ndunguli za bibi hazijafanya kazi. Basi mdau anakuja kumwambia mpumbavu, umetuingiza mkenge. Eti alikuwa anajifanya na loga, kumbe hamna kitu. Yaani hamna kitu kabisa huu njemba. Wewe mpumbavu, yaani kwambie utanikoma. Sasa mida ya usiku hii hapa mwamba ni kwamba yani huwezi kuamini, ni kwamba na kando kando hapo alivyomaliza asubuhi mapema hii hapa, basi mshikaji kabidi tu awe mlinzi hapa, maana ana kwa kwenda alikuwa anatapeli watu kama yeye ni mganga anatumia elizi, kumbe hamna kitu. Sasa mdau akaambia, sikiliza, hii kazi ya ulinzi kuanzia leo utakuwa wewe ni dadangu wa kazi au unasemaje? Agata akasema, "Nini mimi kazi ya ulinzi naitaka." Wewe Agata vipi, mbona unielewi? Nimekwambia mimi sitaki kazi ya ndani, nataka ulinzi. Basi leo hii Agata akawa anabeba vitu vyake, anamwambia wewe mimi naenda kulala kule kwa mlinzi. Basi mshikaji akamwambia, lakini basi utalala hata chumba cha ndani huko cha chini huko. Mimi siwezi kukubali ukalala kwa mlinzi kule, akikutafuna. Wewe unamwaminije yule jamaa? Ah, bosi, lakini mimi siwezi kulala na wewe huko juu kwa sasa kwa sababu tayari dili letu limeisha. Yule Chibonge ameshasepa. Basi Agata akawa anashuka chini huko, anataka kalale kwenye vyumba vya wageni huko, hataki kulala na mshikaji asije akamjunja. Basi siku zikawa zinaenda, Agata leo amenunuliwa lipstick, amenunuliwa wanja, yani vitu kibao, akawa anajilemba pale. Mwamba kana kuja kumcheki tu mtoto alivyo mzuri. Mwamba kama amemwelewa hivi. Basi unaambiwa kwamba Agata anajifunza kulemba. Jamaa anacheka tu, Agata anajilemba hadi kwenye mashavu. Mwamba anajicheka tu, anamcheka, hajui kujilemba. Mwamba anatamani kukatafuna kaka toto lakini anashindwa tanzia wapi. Basi Agata muda mwingi akawa anatumia kujilemba. Basi mshikaji amerudi zake huko akawa anacheka tu jinsi Agata anavyohangaika. Maana hajui hata kujilemba. Kuna muda mwingine hapa Agata tunamuona amekuja kwa mlinzi. Wewe mlinzi sikiliza, mimi nataka nijifunzie kwenye sura yako ku make up. Sasa jamaa anakuja anasema nyinyi mnafanya nini hapa? Mlinzi akasema sijui huyu mfanyakazi wako. Wewe uko unafanya? Ah, nilikuwa nataka nijifunzie kuji make up. Basi akasema hebu anza kuni make up mimi kwanza. Yaani jamaa amekuwa na wivu kinoma. Akamwambia Agata, mimi nakupenda. He, Agata karudi nyuma. Akamwambia he boss, oh, unanipenda mimi kiu serious? Hapana boss. Ah, wewe sikiliza Agata, mimi nataka nikuoe. Siku zikawa zinaenda, msela akawa anabembeleza pale. Agata, nielewe basi mwenzio, mimi nakupenda. Agata kana mwangalia pale, ah, wewe bosi wewe unanipenda vipi? Mimi sitaki bwana. Mwamba kana bembeleza pale. Agata akasema kama vipi mimi nitarudi tu nyumbani kwetu. Basi sikiliza mrembo, mimi nakupenda. Agata akamwambia bosi, hebu acha kuvuka mipaka bwana. Ah, sikiliza Agata. Oya, sasa kumbe Agata na yeye amerudi zake kuchumbani. Oya, Agata kwamba na yeye anamwaza msela pale. Oya, mawazo akawa kwa msela mengi kinoma. Nakumbuka ile siku anamwambia wewe umependeza. Basi Agata na furaha anasema hehe, ngoja nikubali tu. Kwani vipi mimi nikiolewa na huyu tajiri? Ngoja nikubali. Mbona jamaa kana ananipenda hivi? Basi tunaambiwa kwamba hapa Agata akaweza kukubali. Akasema lazima niolewe naye tu. Msela huku na yeye anamwaza Agata. Jamani, hiki kitoto sikinikubalie tu jamani, nikitafune mimi. Kwa nini kinaifanyia hivi? Mapema hii asubuhi Agata akamwambia bosi, mimi nimekubali unioe. Jamaa anasema unasema nini? Umekubali? Ndio, nimekubali unioe. Mimi niwe mke wako. Donatus anakubali kumuoa Agata. Basi anamnyenyua juu, anaenda kuichapa, anaenda kumtafuna. Akamwambia subiri kwanza, tuanze uchumbani. Lakini Agata akamwambia huwezi ukanitafuna mpaka unioe. Akawa amemuita huyu mshangazi. Ni mshangazi limetimba. Ili kasema kwamba sikiliza, wewe kama mwanaume, yani kumbe wewe kuna mpenda wewe mfanyakazi wako ulinidanganya au unataka nikupige? Ah, unasema nini? Ah, basi nimemaliza. Kumbe nyie tayari mlisha kuwa wapenzi ukweli kweli. Mlikuwa mnanidanganya. Mshangazi akasema mimi nimewasamehe, lakini sasa sikilizeni. Kwenye ndoa yenu mimi nataka niwe ndo msindikizaji. Limshangazi na kweli msindikizaji, na mara moja moja jamaa atakuwa akilinjunja. Likasema hapo live live kwamba utakuwa unaninjunja mara moja moja kunitoa upwilu. Basi mshikaji akasema sawa. Na huu tunakuwa mwisho wa picha yetu hii hapa, inaenda kwa jina la My Gate Man. Oya, drop comment yako hapo ukitaka kutazama full movie, tembelea kwenye channel ya Uche Nancy pale YouTube search, utakuwa ukiangalia hii kazi inaenda kwa jina la My Gate Man. Oya, drop comment yako hapo chini. Unatazama muziki huu ukiwa wapi? Tell story wako, unaitwa DJ Panadol. Bye.